Yeah.
The Provincial Director of Education has told us to inform you that the school remains closed.
Till when?
Alasiri ya leo afisa huyu aliyotumwa kutoka baraza la jiji la Nairobi alifika katika shule hii ya msingi ya Visa Oshwal kutoa ujumbe aliopewa na mkubwa wake
Why can't we have the kids to be here?
kwa wazazi hawa waliotaka maelezo kamili kuhusu kufungwa kwa shule huku wanafunzi wakitarajiwa kufanya mitihani ya mwisho wa muhula.
Let me say this.
Only exams and they go home.
The senior teacher is not the head teacher.
Tulipomtaka ajitambulishe kama afisa anayeshughulikia suala hili nyeti, alibaki kimya.
You should tell us what's going on so that the position of things are known officially.
I'm not in a position of saying. Protocol does not allow me to say anything.
But you've been talking to them. That means protocol allows you.
But it does not allow me to talk to the press. Yeah, that is protocol.
So what's your name?
Don't worry.
You are from the education office?
Don't worry, don't worry, don't worry.
Hivi sasa kinachodhihirika ni kwamba kuondolewa kwa Buxton Aswani kama mwalimu mkuu ni jambo ambalo wazazi hawa wanadai hakuhusiani na matumizi mabaya ya fedha za shule, ila kwa sababu alikuwa na msimamo mgumu na kupinga juhudi za kubinafsishwa kwa shule hii. Waziri Fred Gumo ambaye pia ni mbunge wa Westlands naye amepinga hatua hiyo.
Mimi siwezi kubali shule ya public ikaenda kwa watu binafsi na watoto wadogo kama hawa wakaumia. Mimi nitapigana hiyo mpaka mwisho. I will not allow it.
Nimesikia shule inauzwa kwa Visa Social Community.
Ni malumbano ambayo sasa yamepelekea shule hii kufungwa rasmi na baraza la jiji la Nairobi, na ni malumbano ambayo wengi wanasema kwamba yametokana na siasa za humu ndani. Siasa hizo zimemwathiri pakubwa sana mwanafunzi, kwani muhula huu hatafanya mitihani. Frank Otieno, KTN leo katika shule ya msingi ya Visa Oshwal, Nairobi.